Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Waziri wa elimu Profesa George Magoha amelibandua baraza la uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi na kisha kufutilia mbali uteuzi wake Profesa Stephen Gitahi Kiama kama mkuu wa chuo hicho. Aidha, Profesa Magoha amemteua Profesa Isaac Mbeche kuwa kaimu mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi hadi uteuzi wa mkuu wa chuo ufanyike.
Kulingana na tangazo la biashara lililochapishwa katika magazeti ya humu nchini, Profesa Stephen Gitahi Kiama alistahili kula kiapo na kisha kukabidhiwa rasmi mikoba ya usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi Jumanne juma lijalo. Ila kabla ya sherehe hizo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amebandua baraza kuu la chuo kikuu cha Nairobi. Baada ya kufutilia mbali uteuzi wa Profesa Kiama, Profesa Magoha alimteua Profesa Isaac Mbeche kwa kaimu mkuu wa chuo.
What happened is that the Council of the University of Nairobi took the recommendation to the CS Education, and the CS clearly told them that he needed to consult, and he needed to consult including to the top and elsewhere before giving them the green light to appoint. Unfortunately, I think the council went ahead and appointed, and they started planning for the installation before the process was complete according to the new law.
Chuo Kikuu cha Nairobi ndicho kikuu zaidi nchini Kenya. Kimejizolea sifa za kuwa kielelezo cha ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Ila pamekuwepo na minong'ono ya kuwepo mikwaruzano baina ya baraza kuu la chuo na wizara ya elimu. Mbali na Profesa Kiama, tume ya utumishi wa umma iliyoorodhesha Profesa Madara Ogot na Profesa Patricia Mbote, huku idadi ya waliokuwa wametuma maombi ya kutaka kuchukua wadhifa huo wakiwa watu 14.
We as a union would want a process that's above board in terms of the appointment of the VC, and so the due process must be done from start to completion to the satisfaction of all those who play different roles in it.
Ila katika kile kinachoonekana kwa mzozo wa uongozi katika chuo cha Nairobi, Profesa Kiama ameapa kutoenda popote na kwamba uteuzi wake ungalipo rasmi. Shadrack Miti.